Za kutwa mtazamaji na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo ya Julai 23, 2025. Kwa nami Pendo Goton na kusogezea matangazo haya yanayorushwa katika studio zetu zinazopatikana hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Malolo Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Julai 28 mpaka Agasti 2. Hujachelewa, bado unayo nafasi, ni siku ya Jumatatu pale. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kufika pale tu, hautochajiwa kiasi chochote cha pesa, ni bure kabisa. Tukianza na taarifa zetu za habari jioni ya leo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania Balozi Mohamed Thabit Kombo amefunguka kuhusu taarifa zinazomhusu Balozi Humphrey Polepole akisema kuwa zitatolewa na mamlaka husika mara taratibu zitakapokamilika. Akizungumza na wanahabari mapema leo Julai 23, 2025 jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na mawaziri pamoja na maofisa waandamizi wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, Balozi Kombo amesema hata yeye ameona taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii kama walivyoona wananchi wengine.
Niuliza na sisi tumepokea taarifa, lakini taarifa ile haikuwa address kwangu mimi. Ingekuwa address kwangu mimi kama juu imeandikwa Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje, ningeweza kutoa ufafanuzi, lakini lile halikuwa address kwangu mimi. Juu nyote mmesoma limekuwa address kwa nani, na nadhani ufafanuzi wa kutosha wa serikali umetolewa. Kwa hiyo sina haja ya kuingia huko, lakini ingekuwa address kwangu mimi ningeweza kulitolea. Swala lile lina masuala yake ya kisheria, masuala yake ya taratibu, masuala yake ya kanuni, masuala yake ya utumishi wa umma, sheria zake za utumishi wa umma. Kwa hiyo linakwenda kupitia utaratibu, na utaratibu utakapokamilika mtapewa taarifa. Of course wengine wametoa taarifa mbalimbali, lakini mimi nadhani ningesubiri zile taratibu zote za utumishi wa umma ikishakamilika taarifa itatolewa. Na ukiandika jambo lile inabidi, kama mimi mfano nikiandika leo kama lile, lazima usubiri upate jawabu. Sasa nadhani ustaarabu ni kusubiri unapopeleka upate jawabu. Kwa hiyo sote tuko katika hali hiyo hiyo kama nyinyi, tunasubiri jawabu.
Kambi za madaktari bingwa kutoka Kenya, Marekani na Zanzibar zinaendelea mjini Unguja ambapo wananchi wanaotibiwa wameomba serikali kutoa huduma hiyo mara kwa mara ili kuwasaidia kwenye ngazi ya jamii.
Serikali bwana isikae muda mwingi, kwa sababu kama muda mwingi tunaumia. Kila kipindi kifupi kifupi kidogo waje kutusaidia sisi, kama hasa huku shamba ndo kabisa. Kule mjini matibabu mengi, lakini kushamba utaweza kukaa ndani tu, pengine matibabu yapo hospitali, lakini akaa ndani.
Tumekuja hapa kutafuta tiba tupate uzima, maana tunaumwa sana na miguu, hatuwezi kwenda. Na familia nyingi sasa hivi miguu ndo inotusumbua, hatuwezi kwenda. Sasa tutafutiwe tiba iliyokuwa tiba, angalau nasie tuweze angalau kuzunguka zunguka.
Tumekuja kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia dada zetu wajawazito, wagonjwa, watoto kwa wakubwa, wa kike kwa wa kiume.
Matibabu yanaendelea vizuri tu, kwa hivyo tunaomba turudishiwe tena mara nyingine.
Kambi hii ni kwamba tunatarajia kuwafikia wananchi zaidi ya 2000, na hii ni kwa sababu huduma zimeshushwa katika ngazi ya jamii, kwa maana hakuna haja ile mtu kufata huduma labda mbali, kufata huduma sehemu ambayo iko mbali na makazi yake. Pengine kuna wengine anaweza kwamba anahama kutoka shehia moja kwenda shehia nyingine, au anahama kutoka wilaya moja kufata huduma za juu zaidi shehia nyingine au wilaya nyingine. Lakini kwa ujio wa hii kambi kwamba wanakijiji wa karibu za hapa na hata vitongoji jirani wote wanaweza kupata huduma zote kuanzia afya ya msingi mpaka afya ya juu wanaweza kupata katika kambi hii.
Wananchi wa vijiji vya Kipapo wilaya Chake Chake Pemba wamelalamikia wizi wa karafuu kwenye mashamba yao, hali inawarejesha nyuma kiuchumi.
Ni karafuu waichuma nafsi yao na karafuu zauzwa mbichi, na ukiwafuatia hadi muda huu vijamvi na uhakika kutokea hapa mpaka mkoani, aliyechuma karafuu yake ni mtu mmoja mpaka watano, lakini utakuta zaidi ya watu 80 waanika karafuu.
Sasa kuna watu ambao ni biashara yao kukata kuni wakinakiuza. Idara ya misitu ipo, idara ya kilimo ipo. Hivi sasa kama utaniambia nikupeleke, kama utakuwa na rainbook, ningetaka nikupeleke kwa mabondeni, jinsi uharamia unafanyika wa miti.
Basi utashangaa.
Kuendelea kupiga marufuku ununuaji wa karafuu kwa pishi, ununuaji wa karafuu kwa vikombe, na yoyote yule ambaye tutamkamata akiwa amenunua karafuu hana mkarafuu, tutamchukulia hatua. Mimi nimwelekeze sheha hapa aniletee orodha ya wale ambao kwa sasa wameanza kujishughulisha na ununuaji wa karafuu kwa pishi, ununuaji wa karafuu kwa vikombe. Tunatambua kwamba kufanya hivyo kwanza ni kosa kisheria, lakini pia ndio unaopelekea wizi wa hizo karafuu, ukataji ovyo wa mikarafuu, na sisi hatutokuwa tayari kuona uharibifu wa mikarafuu unatokea katika maeneo yetu.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya afya imeandaa kongamano la pili la afya na ustawi wa mtoto Tanzania likiwa na lengo la kuimarisha ubora wa huduma kwa watoto na familia zao. Tukio hilo limefanyika jijini Arusha katika ukumbi wa Green Melia likihudhuriwa na wataalamu wa afya, mashirika ya kiraia na wadau wa maendeleo, ambapo mgeni rasmi alikuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Seif Shekalaghe, ambapo katika hotuba yake ya ufunguzi Mheshimiwa Shekalaghe amesisitiza kuwa serikali inaendelea kuwekeza kwenye huduma bora za afya kwa watoto kuanzia kipindi cha ujauzito hadi miaka ya awali ya maisha, ikiwa ni sehemu ya kuandaa taifa lenye nguvu kazi imara.
Kwa kujenga zile wodi za watoto ambao wako mahututi, lakini pia imeweza kujenga hospitali katika kila wilaya, na lingine ambalo limefanyika ni kuhakikisha kwamba inapeleka wataalamu kwenda kusoma katika eneo hili, wakiwemo wauguzi lakini na wale madaktari bingwa. Katika mkutano huu wamezungumza baadhi ya changamoto. Changamoto wanayozungumza ni kwamba ni kupata ujuzi zaidi katika eneo lile la wauguzi la kuangalia wale watoto ambao ni wachanga. Serikali ishafanya kazi kubwa katika hili, lakini tumeyapokea haya ambayo wao wameona ni changamoto, na mimi nimewarejeshea kuwaeleza waseme kitu gani hasa serikali ambacho inatakiwa ifanye kwenye hili, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko tayari kufanya jambo hili. Lakini la pili, changamoto ambayo imezungumzia nasema ni uhaba wa madaktari katika maeneo mengine. Mimi nikiri kwamba madaktari wapo wengi. Tunachotakiwa kufanya mojawapo kwanza ni msawazo. Kuna mikoa mingine na madaktari mingi ya watoto, mikoa mingine haina, kuna mengine yaona. Kwa hiyo la kwanza kufanyika kabisa ni msawazo, alafu ndio tutaweza kuona kwamba madaktari wale wanapungua wapi katika maeneo yapi. Lakini naomba tu nitoe taarifa kwamba serikali kila mwaka inatoa scholarship, ya maana ufadhili, na rais anatoa fedha hizi kwenda kufundisha katika fani zote, ikiwemo fani ya watoto, lakini ikiwepo katika fani nyingine zote zile. Kwa hiyo madaktari bingwa kama alivyosikia hapa wenyewe zipo hizo, na hata mwaka huu pia serikali imetenga fedha nyingi watu waende kusoma katika kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hiyo. Nimewaeleza madaktari wengine wamezungumza hapa kwamba zile scholarship wanazipata, wengine wanashindwa kwamba kuomba kwenda kufunza, na wanachoongea ni kwamba anapoenda kusoma akirudi anaona kwamba hakuna ongezeko la mshahara. Mimi nimewaelezea, cha kwanza kabisa wanachotakiwa kukiangalia anapokwenda kusoma ni kuongeza ujuzi, kwa sababu ujuzi ndio utakusaidia kuwa daktari mzuri. Swala la kupata mshahara sio tu kwamba ni kwa madaktari, katika taaluma mbalimbali kila watu wanatakiwa kuongezwa mshahara, na serikali imekuwa inalifanyia jambo hili. Hata juzi tunaona katika Mei Mosi, Mheshimiwa Rais ameongeza mishahara kwa asilimia kubwa kuanzia kima cha chini mpaka na katika level zote. Kwa swala hili la kuongeza mishahara serikali inalifanyia kazi kwa nyakati tofauti. Mimi ni waombe wasivunjike moyo, waendelee, wachukue nafasi hizi wakasome, na serikali na kama wizara tumelichukulia, tutaweza kulizungumza na kuwezeshia katika maeneo mengine, especially katika wizara yetu ya utumishi, waweze kulichakata na kuweza kuangalia. Ila tu wafahamu kwamba serikali inapoangalia kuongeza mishahara ama kipato ama posho, hawaangalii katika sekta moja, wanaangalia katika sekta zote, kwa sababu wote ni Watanzania, wote ni muhimu na wote wanafanya kazi katika kuendeleza taifa hili. Lakini niseme tu kwamba mawazo yao ni mazuri, tumeyapokea na serikali itaendelea kutatua changamoto zao kwa nyakati mbalimbali.
Naye Rais wa madaktari bingwa wa watoto Tanzania Daktari Teopista Jacob amesema kuwa tangu chama hicho kianzishwe mwaka 1980 bado kuna changamoto mbalimbali, hivyo ameomba serikali ya awamu ya sita kuweza kuwasaidia ili kufikia malengo kwa ajili ya watoto.
Tunaomba tupate fursa ya kucoordinate hizi mentorship Ili ziwe more strategic, tuweze kutatua changamoto ambazo zipo kwenye hayo maeneo. Siwezi kwenda in detail zaidi, lakini naomba ni swala lingine ambalo limekuja ambalo sio sasa halihusiani na dialogue yetu. Kuna swala la bima ya afya. Hili limekuwa likiwa ni neno ambalo tunalisema sana kwenye mikutano yetu kwamba tunapokea mtoto amezaliwa ana changamoto, analazwa, mama ana bima lakini mtoto hawezi kuwa covered. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili sasa likafanyiwe kazi. President aliyemaliza muda wake alihangaika mpaka akakonda, jamani, kufuatilia hili jambo. Tukapata promises, tukapata promises, lakini bado tunapata changamoto, watoto bado haijakuwa solved. Kwa hiyo tunaomba sana sana sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili ulitolee na wewe sasa nini kauli kwamba tunaendaje sasa kwenye hawa watoto. Swala lingine na limekuja tena pia ni issue ya recategorization. Bundala amesema akisema tukafanye MSc hatuendi. Ni kweli, ukirudi bado unasoma na unasoma kwanza, unakuwa unaendelea na kile cheo chako kile kile.
Huyu ni mshiriki ambaye amehudhuria katika kongamano hilo na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa takwimu, Shirika la Afya Duniani limetoa takwimu kwamba endapo watoto wachanga watahudhuria mahudhurio yote manne ndani ya siku 42, vifo vya watoto wachanga vitapungua kwa asilimia hadi 27. Kwa hiyo katika programu hii tunaangalia namna gani tunaweza kufuatilia watoto wakisharuhusiwa kwenda majumbani, na ili kusaidia katika hilo tunawagawanya katika makundi makubwa matatu ambayo wenye viashiria vya juu, viashiria vya kati na wenye viashiria vichache.
Umoja wa Mabenki Tanzania TBA na Chama cha Kampuni za Teknolojia ya Fedha nchini TAFINA wamesaini rasmi utekelezaji wa mkataba wa makubaliano MOU unaoashiria ushirikiano wa mikakati uliolenga kukuza ubunifu na ushirikiano kati ya makampuni teknolojia ya fedha na taasisi za benki. Mkurugenzi mtendaji wa TBA Tusekelege amebainisha kuwa kupitia ushirikiano huo TBA na TAFINA zitakuza maendeleo na kupitisha masuluhisho ya kibunifu yatakayoongezeka ukishirikishwa na vikundi ambavyo havijafikiwa kama vile wakazi wa vijijini, wakulima wadogo, watu wenye ulemavu, wanawake na vijana.
Lengo la kusaini haya makubaliano ni katika tu kuimarisha ushirikiano baina ya hizi association mbili, TBA tukiwakilisha sauti ya mabenki na TAFINA wakiwasilisha au wakiwakilisha sauti ya wataalam katika kuleta solution za kidijitali katika huduma za kifedha. Na lengo kubwa la kusaini hii MOU na kwa nini tunataka kushirikiana ni katika kuimarisha mahusiano yaliyokuwepo. Tunawategemea wao katika kutuletea solutions za kidijitali zaidi, na wote tunajua kwamba kama nchi sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo tunawahitaji sana wanachama wa TAFINA ili waweze kutupa solution mabenki katika kutoa huduma na kuwafikia zaidi Watanzania katika kutimiza lile lengo la financial inclusion au huduma jumuishi. Kwa hiyo kwetu sisi TBA, TAFINA ni strategic partners ambao ni muhimu tukaenda nao. Tutakuwa tukishirikiana na TAFINA katika issue za capacity building, I mean kujenga ujuzi wa watoa huduma za kibenki, lakini pia kwenye issue za cyber security, kwa sababu hiyo eneo lao na kwetu sisi ni very critical kwamba benki haiwezi kuiamini huduma au solution itakayoletwa na members wa TAFINA kama haijazingatia issue za cyber security, kwa sababu ukishaenda kwenye mambo ya digital economy, cyber security ni kitu ambacho kiko very critical na very sensitive. Lakini pia tutashirikiana kwenye kuandaa workshop mbalimbali ambazo zote zinalenga kwenye kujenga wa ushirikiano wetu, lakini pia kuimarisha au uelewa zaidi katika utoaji wa huduma, na itawasaidia pia hata members wa TAFINA kuelewa uhitaji wa upande wa mabenki, ili pia iwasaidie sasa wao kuja na solution ambazo sisi kwa upande wa mabenki tutakuwa tunazihitaji. Lakini kikubwa tunawahitaji TAFINA members au TAFINA as an umbrella body ili tuweze kushirikiana katika kufikisha huduma za kifedha kwa Mtanzania kwa urahisi zaidi na pia kwa gharama nafuu zaidi.
Kuachana na workshops ama trainings, kuna vitu pia vya kuangalia kama vile hizi policies na regulations ambazo zinafikia wote ma fintech na mabenki, na jinsi ya kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja na kwa urahisi, na hizi solutions ambazo fintech wanazitengeneza zinaweza zikafanya kazi kwa mabenki na kuweza kumfikia Mtanzania ambaye anahitaji hizo huduma za kidijitali ambazo ni salama na ambazo ni za kwa bei nafuu. Kwa hiyo tunafurahi sana kuidhinisha ushirikiano kati ya TBA na Tafina kwa sababu ni moja ya MOU muhimu Tanzania ambazo nahisi pia zitaweza kukuza nyingine, ili kuonyesha kwamba ushirikiano ni muhimu katika hii era ya kidijitali ambayo tunataka tuende, ambapo tunataka kwamba tuwe tuna solutions ambazo ni easy, ni free na ni zinaleta kukuza uchumi wa nchi hii na sekta ya kifedha kwa ujumla.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo Julai 23, 2025. Ulikuwa na Mipendo Gutoni ambaye nimekusogezea taarifa hizo za habari jioni ya leo kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, nikutakia wakati uliokuwa mwema. Bye kwa sasa.